Katika kupinga vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia huko Zanzibar, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto kwa kushirikiana na wadau wameamua kuandaa tuzo maalum ya kutambua nafasi ya mwanamke katika maeneo mbalimbali. Hayo yamebainishwa mapema hii leo na Waziri Riziki Pembe Juma wakati akizungumza na vyombo vya habari huko mjini Unguja. Na Naima Haji pia alikuwepo kwenye mkutano huo. Tunaungana naye hivi sasa kutoka huko Unguja. Naima, tueleze, imebainishwa kwamba ni utaratibu upi hasa ambao utatumika kutambua wanawake hao?
Asante sana. Katika kuhakikisha vitendo vya udhalilishaji vinaondoka hapa visiwani Zanzibar na kutambua mchango wa wanawake katika masuala mbalimbali, tuzo hii itatolewa kwa wanawake ambao watashiriki katika mashindano haya. Na utaratibu wa sasa uliopo, limeundwa jopo la majaji pamoja na kamati maalum ambayo itapokea mashauri ama kumradhi, na katika kamati hii na majaji hao watapokea maoni ya kuhakikisha vipi mashindano haya yataweza kuwa na namna gani wanawake wataweza kushiriki. Na mashindano haya yatashirikisha katika sekta mbalimbali ikiwemo masuala ya uongozi, masuala ya elimu ya afya, teknolojia ya habari na mawasiliano, pamoja na ujasiriamali, pamoja na asasi za kiraia. Na katika mashindano haya yatakufikia kilele mnamo tarehe 10 Disemba, na wadau mbalimbali watashiriki katika mashindano haya na wanawake katika masuala mbalimbali ikiwemo wanawake wale waliokuwepo nje ya nchi watapata fursa ya kuweza kushiriki katika mashindano haya, na kipaumbele zaidi watapewa wale wanawake hasa wa Zanzibar wazaliwa na ambao wanaishi hapa Zanzibar na mchango wao unaonekana katika kukuza sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya utalii na sekta zile za ikiwemo masuala ya kupinga vitendo hivi vya udhalilishaji. Na ifikapo tarehe 10 inakuwa ni maadhimisho ya siku 16 za kupinga udhalilishaji. Hivyo jamii imeendelewa kuhimizwa juu ya swala zima la kutoa ushirikiano katika kupinga vitendo hivi vya udhalilishaji hasa wanapofika mahakamani, pamoja na kutoa ushirikiano katika wakati jeshi la polisi linapofanya uchunguzi ili kesi hizo ziweze kupelekwa na kwenda katika hali zile ile ambayo inatakiwa.
Asante sana Naima Haji kutoka hapo Unguja, Zanzibar.
Asante sana.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.